Mimi nimeudhika sana na tena naendelea kuudhika sana na president wa Congo DRC Kinshasa, anaitwa Seseko wa Republic of Congo. Hao vijana wenye ulishika ukasema wao wanaibia watu, wananyang'anya watu, sijui wanafanya nini, ukawashika wote. Mimi nataka kuuliza Seseko, wewe ni president. Sasa ungekuwa president, mtoto wako ndiye ameshikwa hivyo, anaenda kuuawa, ungefeel aje? Watoto wa watu wanalia, wanalia ile totally. Mtoto wa mtu hajafanya makosa, lakini sasa hii umemshika, anaenda kuuawa, anaenda kuuawa. Mimi nataka kuambia president wa Republic of Congo, sijui Zizesco, sijui nani, nonsense, nonsense.
Sezeko.
Zezeko, nonsense name. Nataka kumwambia hivi, hii kitu sasa ina trend dunia mzima. Umekuja umeshika kijana kutoka United States of America akiwa na wenzake, anaitwa Marcel. Babake amekuwa mwanajeshi, yeye ndiye anataka kupindua Congo. Amelazimisha huyu kijana akuje, waungane, wafanye nini? Wa take over Republic of Congo. Amekuja na wenzake juu babake amemtishia maisha, na huyu ni mwanajeshi wa United States of America. Marcel, wewe ni mwanajeshi na umekula kiapo. Babaka anakuja na kuchtua, anakuambia atakuua, na yeye hapa Afrika. Wewe umeacha bibi yako, umeacha watoto wako, umeacha mpaka mama yako United States of America. Ati umekuja kutake over, ati mmekuja sasa kuchange government ya Congo, na mnachukua vijana wa wenyewe mnaweka pale. Wao waende wauawe, na wewe mwenyewe unajua wewe si citizenship wa Congo, wewe ni citizenship wa United States of America. Babaka alikuja akauawa. Wewe mwenyewe umekuja umeshikwa. Umekuja umeshikwa na wenzako. United States of America, wazungu wanachukua Afrika kama wajinga, wanapiga simu. Wanasema huyu ni mtu wetu citizenship. Hao watu wasiua. Wewe umeachiliwa na watu wako, na sasa watu wanaweka Riep Marcel, ati sijui Christian Marcel, na Christian Marcel ako uhai. Mpaka jana tumeona mamaka anaongea. Anasema ile propaganda yenye watu wanaongea kijana wake ako uhai. Watoto wa wenyewe ndio wameenda wameuawa. Juu ya baba yako kusanya vijana wengine wameweka pale waende wapindue serikali, wanauawa na wewe mwenyewe. Kumbe United States of America wamekuja wamefanya nini? Wamekuwekea ulinzi, wanapiga simu. Na president wa United States, president wa Congo. Mimi nataka kuambia hivi. Kuna M23. M23 iliwashinda mpaka mkachukua wanajeshi hapa Kenya wakaenda Congo. Mkachukua wanajeshi wa UN wakaenda huko, wamoja la kimataifa wakaenda huko. Sasa vijana wa mtaani unakuja unachukua chokora mwenye hajui chochote, anyang'anyi mtu, yeye ako pale, unamshika, unamweka execution, unaenda kumnyonga. Na hata si kunyonga, unaenda unapiga marisasi. Serikali ya Kongo, mimi nataka kuambia hivi, na president wenu na watu wale maaskari wenye wanafanya kitendo kama hiyo wamechukuliwa na president atikwenda kuua mtu. President wa Kongo nataka kumwambia hivi, ukipata kijana mtaani, nyinyi ni bandusi na mnaongeaga Kiswahili, nataka kuambia hivi, kijana ukimpata kijana ako kwa mtaro, Anakula uchafu, anakunywa maji chafu. Na atoka aenda hataki mtu amnyang'anyi. Huyo kijana si ati ni kupenda kwake. Kuna watu wengi, kuna vijana wengi mmeshika, wanalia kihuzuni, wanalia wenye hawajafanya makosa, unashika unataka kwenda kuwaua, then unawaambia waambie wazazi wao bye bye. 170 na Marcel, Christian Marcel na wazungu wenzake, unakuja unaachalia juu Amerika imesema, imetoa order. Hata kama Amerika ni superpower, inaweza fanya kitu kama hiyo. Kama ni kuuawa, hao vijana wangeingia kwa ile kikundi, kama si hao watu kutoka Amerika na baba ya huyu mtu na hao vijana wenye walienda kuuawa, wajafanya makosa yote. Kama ni mtu ni mwizi, ameiba. Juzi mimi nimeona hiyo clip, kijana ametoka ameenda kwa duka juu ya njaa na panga, ametikia, lakini hajakata mtu, hajaumiza mtu, amechukua ile kitu yenye alikuwa anataka na akatoka akaenda, hajaua mtu. Nyinyi mnasema hata hawa vijana walirepu watu, sijui walifanya nini. Umekuja wakina Christian Marcel na wale wazungu, sijui walikuja wakafanya tabia mbovu, sijui huko Congo, sijui nini. Mbona babake alikuwa anataka kubadilisha, anataka uongozi wa DRC kupitia jeshi, na si yeye si sergeant, yeye si ati sijui tuseme CDF sijui nani. Yeye anataka kuchukua tu uongozi na anaita mtoto wake kutoka Amerika akuje. Halafu tunakuja tunagundua Marcel watu wanamweka rib, kumbe huyu mtu hajakufa, huyu mtu hakuuawa. Wenye wanaua ni wale watoto wa maskini, lakini watoto wa kitajiri ndio wanaachwa. Mimi nataka kuambia huyu president wa Congo, kitu umefanya. Hata sisi Kenya tuko na President Ruto, na President Ruto amewekwa majina yote mpaka amewekwa kwa jeneza, na amekauka kama maiti, lakini hajachukua jukumu. Unapata mpaka wakina Traore wa Burkina Faso wanaongelea nini Congo, na unapata Congo ndio inasifika kwa military security, na unapata ile military security ndio haijafanya ndio haijaua wenye wanaua ni maskari. Mpaka unapata wale vijana vile walikuwa wamewekwa kwa uwanja, walikuwa wamewekwa kwa uwanja. Askari mmoja ndiye alikuwa anapiga machozi, analia, analia. Lakini unapata wale maskari wengine ndio kushoot wale vijana. Alafu natuambia huyu president kama huyu wa Congo ni president ama ni shetani ama ni pepo? Kijana aweza akakuibia, ama kama alikuwa ameiba, ama ni kijana wa mtaani. Uchukue kijana mwenye, kuna wale watu wa kukubadilia serikali. Kama hapa Kenya tulikuwa na Gen Z. Lakini mbona President Ruto hakufanya kitu kama hiyo? Angechukua wale Kongo, hamuna data ya kuangalia huyu mtu ni mtu. Na Marcel mwenyewe, Christian Marcel na wazungu wenzake kabla waitwe hawana data ya wale watu walikuwa wanafanya nao hiyo visanga. Ndio mchukua vijana wenyewe wa mtaa, mtu wa maskini ndio mnaenda kuua. Mimi naambia hivi, huyu president wa Congo, we ni mjinga, we ni pepo, we ni yani, we sijui ninaweza kuita aje, kuua watoto wa wenyewe. Mtoto wa mtoto kama unaona analia, si umwachie nafasi, mbona umuue? Alafu tena kitu yenye imenibo tena kwa huyu president, unachukua watoto wa wenyewe unakuja unaweka kwa ndege private jet, wenye wanaskoti hao watoto unapata ni polisi. Hao watoto wanaskotiwa, then kutoka hapo wenye wanaenda tena ni the same polisi. Bwana, watu wa Congo, watu kutoka Congo, waje niwaambie nyinyi, kama nyinyi ni mmelaaniwa, hata ule president mnapata amelaaniwa.
Hii kitu yenye amefanya ina trend Afrika mzima mpaka dunia mzima, si kitu inapendeza. Ukipata huyo Christian Marcel unampata ni mtu wa 2020, 2023 wakibadilisha hii kati, wakitaka kubadilisha hii country, wakitaka kuchukua, unakuja unapata hao vijana wenye wameshikwa saa hii ni wa hii mwaka, wezi wanachukua ma innocent, wengine walikuwa wanataka kubadilisha sijui serikali, bado wako pale. Tutajuaje baba ya Marcel ama huyu Christian Marcel aliuawa? Juu alikuwa kwa jeshi, na mwenye amemuua si mwanajeshi, mwenye amemuua ni askari. Wanasema ni askari. Jeshi inaweza kubali wewe unataka kutake over country yako, then ikubali unini? Tuko na Kenya Air, tuko na Air Force, tuko na KDF ya ardhi, tuko na Navy. Huyu baba ya Marcel alikuwa kwa kitengo gani yenye huyu president hataki kusema? Mimi natuma ujumbe kwa watu wa Congo, naambia president wenu ni mjinga na ni kondoo na ni umbwa, ajielewi. Kitu yenye amefanya saa hii, wazazi wa watoto wa watu wanalia, lakini unapata ng'ombe ya mtu tena inaambia hao watoto ati bye bye, ambia ni watu wenu bye bye. Shame on you. Shame on you. Hata ningekuwa najua Kifrench ningekwambia, lakini sasa nikakusalimia ati bonjour jamani, sijui nini, nakwambia direct. Hii kitu inauma. Hata kama wewe unaona mtoto wako anaenda kuuawa, hajafanya makosa, wale watoto wenye alikuwa analia, na ukiangalia kwa hiyo clip ukirewind vizuri, unapata wale mikora wenye walikuwa pale, mtu anapaka ameshikwa, lakini anafanyia president hivi. Huyo si ndio mkora? Anafanyia president hivi, huyo si ndio mkora? Lakini hao wenye wanalia hawajui chochote. Juu wewe unachukuliwa tu kwa mtaa, unashikwa, hujafanya makosa, umeshikwa, unatolewa kwa plot, unashikwa. Huyu ni president au huyu ni muuaji? Mimi nataka kuambia watu wa Kongo, nataka kuambia Wakenya hivi, nataka kuambia Bantu hivi, tulitoka Kongo, kutoka Western, Central mpaka Eastern, tulitoka Kongo. Mungu alitusaidia, lakini hii kitu yenye huyu president amefanya execution, huyo president hana akili. Ni wale watu wanachukua uongozi kunyanyaza wale maskini. Naambia huyu president hivyo. Umepata mpaka Wakongo wamejaa hapa Kenya juu wanakimbia juu ya huyu president wao. Vita zimechacha Kongo juu ya huyu president, president wa kwanza, wa pili. Kumbe walifikiria ule president wa kwanza ndio mbaya, kumbe wamekuja wamepata ng'ombe. Mimi naita president ng'ombe. Asanteni.